Na kwingineko ni kati ya mwaka 2012 hadi mwaka 2020 uwindaji haramu katika eneo la Kasigau, eneo bunge la Voi, kaunti ya Taita-Taveta ulikuwa umekithiri. Hata hivyo, baada ya shirika la Wildlife Works kutoa ajira kwa majangili waliorekebika na kuwa walinzi wa mbuga, uwindaji haramu umepungua sana, kama anavyoarifu Keith Simiyu.
Hapa ni eneo la Maungu, makao makuu ya shirika la Wildlife Works, na hapa ni kitengo cha walinzi wa mbuga. Mkutano huu ukionyesha utayari wao kazini.
So simu ikilia huenda wakatoroka. So wanaume simu ka silent.
Na hapa ofisini tunamkuta afisa mkuu anayesimamia kitengo cha usalama kwenye hifadhi hiyo ya Wildlife Works. Anatueleza kinagaubaga jinsi ambavyo alivyoweza kuwabadili wawindaji haramu hadi wahifadhi wa Tsavo.
Animals move all traverse this area from one corner to another. As I've said, from Tsavo West to Tsavo East, from Tsavo East to Tsavo West, using this animal corridor. It has challenges, of course. And the challenges we have is poaching. Poaching, especially the subsistence poaching. The subsistence poaching, it's normally done by the members of the community, the members who are surrounding the project area.
Umuhimu wa hifadhi hii imewalazimu kuajiri walinzi wa mbuga ambao ni wahifadhi wa kwanza wa wanyamapori na mazingira. Ila hawa ni maalum kwani walikuwa wawindaji haramu, ila sasa wamerekebika na kuwa walinzi wa mbuga ya Tsavo.
Nilikuwa na shughulika na mambo ya uwindaji na ukataji ya miti. So nilipokuwa nashughulika na hizo shughuli, nikaja nikasikia kuna recruitment ya Wildlife Works, ndio nikakuja nikajaribu recruitment, kwa sababu kazi ya uwindaji si rahisi. Utaenda huko usiku mkutane na mandovu, saa ingine mnatawanyika mpaka kila mtu anarudi nyumbani kivyake.
Lakini kuanzia 97 mpaka hiyo miaka mimi nilikuwa najihusisha mambo na kukata makaa na uwindaji pia wa wanyama pori. Kwa venye ilikuwa sina cha kujikimu kimaisha.
Tulipokuwa tunaendelea kuongezea askari, watu wengi ambao walikuwa ni wawindaji, wengine walikuwa ni wakataji miti, waliweza kuja kwa mikutano, I mean kwa recruitment centers zetu, mahali ambapo tulikuwa tunaajiri askari, na wengi tuliwapatia nafasi.
Hatua hii anasema imeleta mabadiliko makubwa katika kitengo chake cha usalama, ambapo sasa imekuwa dijitali na kurahisisha upigaji doria eneo hilo.
Tuko na askari wetu ambao wanafanya kulinda hii pori, na pori wanalinda mchana na usiku. Wako na maeneo tofauti tofauti ambapo wanafanyia kazi zao.
Kando na hayo, maafisa hao waliorekebika wanasema kuwa mlinzi wa mbuga ana tofauti kubwa sana akilinganishwa na jangili.
Wakati ule mahitaji yangu ilikuwa kidogo, naweza enda kuwinda ama kupochi wanyama na ukose, na si karibu.
Mimi kazi nilipenda, maanake nikifikiria wakati wa nyuma venye nilikuwa na saa hii, naona kuna mabadiliko makubwa sana.
Kwa sasa mradi huu wa REDD Plus unanuiwa kuleta uhusiano mwema kati ya binadamu na wanyamapori.
Members of the community have helped me a lot. When they came in, they brought a lot of change, because now our operations actually was very easy. We were able to know the entry points and exit routes for the suspects who are coming in killing wildlife.
Uzi kwamba mimi ni mwindaji na nimekubali kubadilika, na mkinipa kazi nitaacha, na kuwa hiyo ni sawa, lakini usipotaka kubadilika still bado atawinda na ajifiche fiche.
Kwa sasa cha mno ni kuhakikisha kuwa jamii inachangia katika kulinda wanyamapori na kuweka mazingira katika hali bora kwa kizazi kijacho. Keith Simiyu, Runinga ya Citizen.
Naam, mui wa mwema wanasema, na akawa ni mwenye kufaidi.